Sasa Obinna akaamua afanye nini? A change Mama County to Baba County. Unajua sio rahisi kutoka kuspace. Yaani kama mimi vile napenda mshene nikuwe good girl. Sio rahisi because sometimes najifanyanga nimekuwa good girl, sitaki mshene, sitaki gossip na ma celebrity. Najipata nimesha gossip because hiyo kitu iko tu ndani, that character is inside. Sasa Mama County kitambo aanze kuenda kuadapt kukua Baba Kani, kukua Baba County tena, aanze kutafuta new skit, new comedy, sio rahisi. Atakuwa anafika mahali anajisahau, anajipata yeye ni Mama County. But kama yeye ni Baba County, si pia hiyo wigi lafaa itolewe ya kuweza Baba County like officially a man. Obinna ni mtu mwenye anafanya nini? Na ukiona Baba County amekubali hiyo proposal ya nini ya Mama County, ni kama like Obinna anampea viewers, ana gain a little bit kwa Obinna. But kama angekubali kukuwa Baba County, angekataa hiyo proposal, angebaki tu kwa Mama County tu hivyo. Unaona, afanye content zake. But Obinna ni kama alimpea proposal, akamwambia ukichange hivi, ile siku yule musician yule Bambu vile alikuwa kwa nini ya Obinna alimwambia nini, he doesn't like men who change into being men, ladies and blah blah blah. Mama County akasema oh, kila mtu apambane na hali yake. Rather we didn't know that atafika mahali ya change kukuwa Baba County. Anyway, Obinna yeye ni gem, na bila Obinna Baba County haiwezi enda mahali. But Baba County ako na viewers, ndio ako na wake. But the reason is mbona akubali a change kukua Baba County just because someone, okay, maybe it's a good advice because Obinna yeye ni mtu wa social media, ni comedy, and he do understand all those things. So big up to Baba County. Let's see that new character yenye anatuletea sisi watu kama ma viewers ama sisi mafans zake tuanze kuwatch.